Kongamano letu kwa siku ya leo, lakini kesho itakuwa ni siku ya kufunga. Kwa hiyo tunakuomba usikae mbali, uje ujionee kufunga kesho. Mashehe watakuwa wanamalizia kisawasawa. Shekhe Yahaya Yusuf kutoka Kenya, Mombasa, anakuja kumalizia kongamano letu la siku ya leo. Jamani, tunashukuru ushirikiano wa watu wa Burundi, wallahi Allah wajaze kheri. Mnatii viongozi, mnatii viongozi. Tuna mengi ya kujifunza kwenu. Allah wajaze kheri kwa ushirikiano kwenu mzuri sana. Lakini mwisho, napenda kuwapongeza serikali ya Burundi kwa kudumisha amani na utulivu. Tumefanya kongamano hili kwa usalama, tumekuja kwa salama, na tuna hakika kwa maandalizi mazuri ya serikali hii tutarudi salama huko tulikotoka. Tuombe Waislamu tushirikiane kwa pamoja katika kuiendesha dini hii tukufu mpaka siku roho zetu zitakapokuwa zimetoka. Namkaribisha Shekhe Yahya kutoka kule nchini Kenya. Shekhe, karibu sana katika jiji la Bujumbura, uongee na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, najua wako hapa kwa sababu dini ya haki mbele ya Allah ni nini jamani? Uislamu ndio mwongozo wa maisha. Karibu sana.
Hamdan libari'il anam, thumma as-salatu wassalam ma naha fi dawhin hamam ala ar-rasul al-arabi wa alihi wa sahbihi wa man tala min hizbihi sabilahu fi hubbihi ala mamarri al-hiqabi, wa ba'du. Alaykum ya ahibbatana assalamu wa athafakum birahmatihi assalam wa bawwa'akum masakin tayyibatin tahiyyatu man tabawwa'aha assalamu. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwata al-amajid, baada ya kumhimidi Allah jalla fi ulahu wa azuma fi ali sama na kumtakia swala na salam zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sina budi kurejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zote alizotujalia, miongoni mwayo ikiwa ni neema kubwa kabisa ambayo ni neematul islami wal iman. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuhuishe katika Islam na atufishe katika iman wa sunna. Ikhwata al-amajid, hakika ni jambo la kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii alotujalia tukawa ni wenye kutembeleana. Bila shaka hapa tulipo tupo watu wametokea maeneo mbalimbali. Hakika swala hili ni jambo zuri, ni jambo ambalo analipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ipo hadithi ambayo ni sahih, Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yasema, wajabat mahabbati lilmutazawirina fiya wal mutajalisina fiya wal mutabadhilina fiya, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yasema mahaba yake, mapenzi yake yamewajibikia wale ambao wanaotembeleana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wanaokutana wakaketi pamoja kwa ajili ya Allah jalla fi ulahu wa azuma fi ali sama, wale ambao wanatoa nafsi zao na mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa miongoni mwa watu ambao Mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wale ni wajibu kuwafika, ni hao ambao wanaotembeleana kwa ajili ya Allah jalla fi ulahu wa adhuma fi ali sama. Allah tujalie tuwe miongoni mwao. Ikhwata al-amajid, muhadhara wetu wa siku ya leo ndani ya mji mkuu wa Burundi ambaye ni Bujumbura. Allah auhifadhi mji huu na viongozi wake na raia wake wote kwa ujumla. Allah adumishe amani ndani ya mji huu na nchi hii kiujumla. Hakika muhadhara tunaoenda kuangazia kwa siku yetu ya leo ni aya moja iliyoko kwenye Suratu Nisa, sura ya 4 aya ya 114. Ndani ya sura hiyo aya ambayo leo hii kwenye huu muhadhara wetu twenda kuizungumzia aya hiyo, ni aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yosema, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Ikhwata al-amajid, ni kwa nini aya hii? Ndani ya aya hii bila shaka yapo mafunzo mazito, mafundisho ambayo Waislamu sisi twapaswa tuyafahamu. Manake bila shaka sisi ni wazungumzaji, sisi ni watu ambao twapenda kuzungumza sana, kama ilivyo desturi ya mwanadamu, ameumbwa akiwa ni mzungumzaji, anapenda sana kusema. Sasa katika yale maneno yako, katika yale mazungumzo yako unayoyazungumza, lazima mazungumzo yale na maneno yale uwe ni mwenye kuyapima. Manake Allah subhanahu wa ta'ala kisha tuambia, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri katika maneno yao mengi wanayoyazungumza. Kina nani? Hao binadamu. Maneno yao mengi wanayoyazungumza, maneno yale hayana khairi na wao. La khaira fi kathiri min najwahum. Al-Imam Ibn Kathir yasema, yani kalama nas, maneno ya watu wanayoyazungumza hayana khairi na wao. Ndio maana la khaira fi kathiri min najwahum, hakuna khairi inayopatikana katika maneno yao mengi ambayo wanakuwa ni wenye kuyazungumza. La khaira fi kathiri min najwahum mimma yatanaja bihi nnas wa yatakhatabun, katika yale maneno ambayo watu wanakuwa ni wenye kuzungumzishana baina yao kwa wao, wanakuwa ni wenye kusemeshana baina yao kwa wao, sawaan wasemeshane, wachukuane kadhaa, wakiti pembeni, wajadili jambo fulani, wazungumze maswala fulani. Hakika maneno mengi wanaoyazungumza hayana khairi na wao. La khaira fi kathiri min najwahum. Ikhwata al-amajid, ndani ya aya hii kama Allah subhanahu wa ta'ala anakataa kuwepo kheri katika mazungumzo yetu mengi tunayoyazungumza, nini cha kufanya? Hii ni kuonyesha ya kwamba maneno mengi tunayoyazungumza ni maneno ambayo hayana faida na sisi, ni maneno ambayo kwetu sisi yanageuka kuwa ni madhara yetu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, illa man amara bisadaqa, yani illa najwa man amara bisadaqa, isipokuwa yale mazungumzo, isipokuwa yale maneno ambayo wanaozungumza kwenye maneno yale wanaamrishana swala zima la sadaka. Pale ambapo unakuta Waislamu baina yao kwa wao kwenye vikao tofauti, kwenye maeneo mbalimbali, wanapokuwa baina yao kwa wao wakizungumza, wanakuwa ni wenye kuamrishana swala zima la kutoa sadaka. Illa man amara bisadaqa, isipokuwa maneno yenye kheri pale wanapoyazungumza watu Ni pale ambapo wanapoamrishana swala zima la kutoa sadaka. Na sadaka kama inavyofahamika ni jambo zuri, ni jambo ambalo sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala imewahimiza watu wawe ni wenye kutoa sadaka kwa wingi. Na katika sadaka vile vile swala zima la kumsabih Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyothibiti kwenye ahadithi ambazo ni nyingi na ni sahiha, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna bikulli tasbihatin sadaqa wa bikulli tahlilatin sadaqa, hakika pale unapomdhukuru Allah kwa kusema subhanallah ni sadaqa kwako wewe. Pale unapomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema la ilaha illa Allah kwako wewe ni sadaqa. Pale unapomdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema Allahu Akbar kwako wewe ni sadaqa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amepitiliza akasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, kama inavyofahamika. Sasa sadaqa ni jambo ambalo watu wanapaswa washikamane nalo, watu wanapaswa wawe ni wenye kuhimizana, sawaan ni sadaka ya mali au ni sadaka ya mambo mazuri. Kiujumla, ili mradi ni sadaka, twapaswa tuhimizane kwa wingi, na pale ambapo tutakuwa tunahimizana swala zima la sadaka, maneno yetu yatakuwa yana kheri na sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema au ma'rufin, au vile vile maneno yenye kheri na watu ni pale ambapo watu wataketi kwa pamoja, watakuwa ni wenye kubadilishana mazungumzo, mazungumzo yale wakawa wanaamrishana mema kwa ujumla wake. Na maarufu inafahamika, na ndio maana Allah akasema au ma'rufin, al-amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar, yote hiyo ni sadaka kama ilivyothibiti kwenye hadithi ambazo ni sahihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema au islahin baina nnas, vile vile maneno ambayo yana kheri na wale wanayoyasema maneno yale ni pale ambapo watu wataketi kwa pamoja, watakuwa ni wenye kuzungumza, kwenye mazungumzo yao wanakuwa wanawapatanisha watu waliogombana. Au islahin baina nnas. Kuwa makini kwenye aya hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema au islahin baina nnas, au kusuluhisha baina ya watu. Haijalishi watu wale ni waumini, ni Waislamu au si Waislamu, ili mradi unaenda kuwapatanisha baina yao, sawaan Waislamu baina yao kwa wao wamegombana, labda wamezozana, kuna sintofahamu imetokea baina yao kwa wao, ikatokea jopo fulani la watu wanaketi kwa ajili ya kuwasuluhisha, ni jambo zuri. Au Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kuna sintofahamu imetokea, ikatokea jopo la watu wakaketi wakazungumza kwa ajili ya kusuluhisha baina yao kwa wao, ni jambo zuri. Au wasiokuwa Waislamu baina yao kwa wao wakagombana, ikatokea sintofahamu fulani, baadhi ya waumini wakajitokeza kwa ajili ya kwenda kupatanisha makundi yale, ni jambo zuri. Manake Allah amesema au islahin baina nnas, au pale ambapo watu kwenye mazungumzo yao watakuwa wanahimizana swala zima la kusuluhisha baina ya watu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an kisha tuambia wasulhu khair, wasulhu khair, na sulhu ni jambo zuri. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine akasema fattaqullah wa aslihu dhata bainikum, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mrekebishe, msuluhishe hayo yalojiri baina yenu, muyaweke sawa, mmalize mzozo baina yenu kwa nyie. Kwa swala zima la kusuluhisha baina ya watu ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelihimiza, bali akawaambia, akaahidi wale ambao wanaoketi vikao, kwenye vikao vyao wakawa ni wenye kuzungumza mazungumzo ya kupatanisha na kusuluhisha baina ya watu, jambo hilo lina khairi na wao na thawabu nyingi wanazipata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llah, na yule ambaye Atakayefanya haya yaliyotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mtu yule akafanya vitu vile kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutafuta kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mtu yule hajafanya kwa ajili ya maslahi fulani ya kidunia, la, amefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llah, na yule atakayefanya hayo yaliyotajwa kwa ajili ya kutafuta na kutaraji radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, fasawfa nu'tihi ajran adhima, bila shaka takuja kumpa ujira ambao ni mkubwa, ujira ambao ni mnono. Sasa tizama aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mazungumzo yetu amekataa mazungumzo yale kuwa ni ya kheri kwetu sisi, isipokuwa wale watakaokuwa wanazungumza yale aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala, yale aliyoyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ametupa tahadhari, akatuambia wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Tambueni ya kwamba wa inna alaikum lahafidhin, hakika juu yenu wapo wanaokulindeni nyie, tena kiraman katibin, watukufu wanaoandika yote mnayoyafanya mnayoyanena. Ya'lamuna ma taf'alun, wanajua yote mnayoyafanya. Asa tambua hapo ulipo una malaika ambao ni walinzi umewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika wale wanakulinda, unachokisema, unachokifanya, vyote vinaorodheshwa na vyote vyaandikwa na vyote vyahifadhiwa, na siku ya Kiyama utaenda kuonyeshwa vyote ulivyovifanya duniani. Vile vile Allah yasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna chochote unachokitoa kinywani mwako katika maneno isipokuwa pembeni yako wapo malaika ambao ni raqibun atid, yani wanakuhifadhi na wako hadhir, wanaandika vyote unavyovifanya. Kwenye aya nyingine anasema wayursilu alaykum hafadha wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wayursilu alaykum hafadha. Allah subhanahu wa ta'ala anakutumieni walinzi ambao wanakuwa ni wenye kukulindeni kwa yote mnayoyafanya. Sasa kuwa makini na maneno yako, kuwa makini pale unapotaka kuzungumza chochote, kipime, je, ni katika vile vinavyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala au ni kinyume na hayo? Kama ni kinyume na hayo, afadhali bora yako unyamaze. Manake unapozungumza jambo ambalo halimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka hayana khairi na wewe, bali inawezekana ikarudi ikawa unapata madhara kwa kile ulichokizungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, inna ar-rajula la yatakallamu bikalimatin min sakhati llah la yulqi laha balan yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. Mtu anaweza akazungumza jambo, anaweza akazungumza maneno ambayo yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Pale unapozungumza maneno yale hauyatilii maanani, hauchukulia kwamba ni jambo kubwa, ni ishu nzito, lakini kupitia maneno mabaya ulioyazungumza yanakupelekea siku ya Kiyama uwe ni mwenye kutupwa motoni ndani ya miaka 70. Tizama hatari ya kuzungumza zungumza ovyo. Kwa unapozungumza lazima uwe makini kunako kile unachotaka kukizungumza, na ndio maana imethibiti hadithi ambayo ni sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, man samata naja, atakayenyamaza bila shaka mtu yule atakuwa ni mwenye kufaulu na kuokoka. Ina maana ukifunga mdomo wako ukajizuia kuzungumza zungumza ovyo, bila shaka kwako wewe itakuwa ni khairi. Pale utakapozungumza, zungumza jambo ambalo ni zuri. Ikhwata al-amajid, kwenye aya hii tumeona maneno yetu mengi tunayoyazungumza hayana khairi na sisi. Sasa ni kipimo gani ambacho sheria imetuwekea ili tuwe ni wenye kutambua yale maneno yetu tunayoyazungumza? Zipo hadithi ambazo ni sahihi, hadithi kama tatu hivi. Ndani ya hadithi zile Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuwekea kipimo kizuri katika mazungumzo yetu na vitendo vyetu. Kupitia hadithi hizo tukishazielewa vizuri, Tutakuwa ni wazuri wa kupima maneno yetu, kile tunachotaka kukizungumza, kile tunachotaka kukisema. Hadithi ya kwanza ni hadithi ambayo ni sahih, iliyoko kwenye Sahih Bukhari na Muslim. Ni hadithi ambayo ni maarufu sana, wengi wetu tunaifahamu hadithi hiyo, hadithi ya Abi Huraira, pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosimulia Abi Huraira ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, na yule anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na ujio wa siku ya mwisho, basi mtu yule anapaswa falyaqul khairan, basi na aseme maneno yaliyo mazuri, au liyasmut, la sivyo afunge mdomo wake anyamaze. Kwa kama wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na unaamini ujio wa siku ya mwisho, siku ambayo watu watafufuliwa kwa ajili ya kuhesabiwa kunako yote walioyafanya, basi kuwa makini katika maneno yako, pima kile unachotaka kukisema. Faliyaqul khairan, kama ni cha kheri kiseme, au liyasmut, au si cha kheri, bora yako ufunge mdomo unyamaze. Kuna sahaba anaitwa Abi Darda anasema, dhikru nasi daun, kuwataja watu ni maradhi, wa dhikrullahi dawa, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni dawa. Sasa pambana wewe kunako swala zima la kushikamana na dawa, kithirisha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, acha kuwasema sema watu, maana kuwasema watu ni maradhi, ni ugonjwa, achana nayo. Hadithi ya pili inayotupatia kipimo kizuri cha maneno yetu tunayozungumza ni hadithi ambayo ni sahih, iliyoko kwenye Sahih Muslim, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyotusimulia Abi Huraira ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakrah lakum thalatha, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum wa yakrah lakum qila wa qala wa kathratu su'al wa idha'atu al-mal. Hadithun sahih. Angalia hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kama anavyosimulia Abi Huraira ya kwamba Allah anaridhia kwenu nyie mambo matatu na anaharamisha kwenu nyie mambo matatu. Yale anayoyaridhia tuyaache, manake muda hauruhusu. Tuje kwenye haya aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, aliyoyaharamisha. Anasema yakrah lakum qila wa qal, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kwetu sisi qila wa qal, yani kumesemwa, fulani amesema, si jamaa fulani wamesema, yani maneno mengi ambayo hayana kheri na sisi, maneno yale Allah subhanahu wa ta'ala ametuharamishia. Kwa pale unapotaka kuzungumza maneno, tizama, je, hicho unachokizungumza kina kheri na wewe au hakina kheri na wewe? Kama kina kheri na wewe kifanye, hakina kheri na wewe bora zaidi ufunge mdomo unyamaze, ili uwe ni mwenye kusalimika duniani na akhira. Hadithi ya mwisho ambayo inatupa kipimo kizuri ni hadithi ambayo ni sahih, alisahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullah, iliyoko kwenye Sunan Tirmidhi na Ibn Majah pamoja na Musnadul Imam, hadithi ya Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, yutusimulia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, hakika miongoni mwa uzuri na ukamilifu wa Uislamu wa mtu ni mtu yule kuachana na yale yasomuhusu. Ina maana ili Uislamu wako uwe mzuri, ili Uislamu wako ukamilike, uwe ni Uislamu ambao ni mzuri, yale yote ambayo hayakuhusu achana nayo. Kwa chochote ambacho hahusiani nacho achana nacho, ili uwe ni mwenye kusalimika duniani na akhira. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani, la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru sana shekhe wetu kutoka Nairobi nchini Kenya. Allah muhifadhi na mzidishie kila la kheri. Alhamdulillah, ni masikitiko ya kwamba kila siku mambo mazuri huwa hayadumu, mambo mazuri huwa hayadumu. Tumekuwa hapa kuanzia saa 2 asubuhi na alhamdulillah mpaka sasa ni saa 12 ya jioni, na ndo programu yetu ya kwamba mudhakara ama muhadhara unaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Lakini jambo ambalo tungependa kuwafahamisha, tuliwafahamisha toka siku za nyuma ya kwamba muhadhara wetu huyu ama kongamano letu hili ni siku tatu: siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya jana, Ijumaa mosi ambayo ni siku ya leo, na Ijumaa pili ambayo ni siku ya kesho. Kwa maana hiyo, kesho Ijumaa pili ndio siku ya mwisho ya kongamano. Kuna mashehe zetu ambao hawajazungumza, na kama tulivyoongea kwamba mashehe ni wengi sana, kuanzia pale mpaka kuja hapa, hawa wote karibu ya wote ni mashehe. Kwa hiyo haiwezekani kulingana na muda eti wote watapita watazungumza, lakini watu wengi wanauliza katika mashehe, alhamdulillah, ambao Warundi wengi tunawashuhudia kwenye Mahasin TV, kuna shekhe wetu Hamza Mansur, ni shekhe maarufu sana, na wengi wananiuliza na vipi shekhe atapita lini? Ni kwamba insha Allah taala programu ya shekhe wetu bwana Hamza Mansur, Allah akipenda, yeye na Shekhe Abdi Joni na Shekhe Jamal Saleh, wao ndo wataendesha mihadhara ya kesho asubuhi saa 2 ya asubuhi mpaka saa 6 tutakuwa tumemaliza kongamano. Kesho hatuendi mpaka jioni, tunatamatisha saa 6 ya mchana. Kwa maana hiyo saa 2 ya asubuhi uwe uko hapa ili uendeleze kufata vipindi na kujua namna gani tunamaliza kongamano letu insha Allah taala. Narudi tena kusema ya kwamba mambo mazuri hayadumu, kama tulivyoanza na nyie jana, kesho tuamkie hapa ili tuweze kuendeleza na tumalize kwa pamoja ili tupate faida ya kongamano biidhnillahi tabaraka taala. Tusubiri tuombe dua jamani. Kuna ujumbe kidogo ndugu yangu bwana MC atawapeni, alafu tuombe dua tuweze kusambaa chini ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kuna mabadiliko kidogo, amesema.
Ni raha si raha? Jopo la mashehe limesema tumekuta Warundi ni watu safi. Kwa hiyo kesho ilikuwa tumalize saa 6, wanasema hapana, tutaendelea mpaka jioni. Takbir! Kwa hiyo inshallah kesho kongamano linaendelea mpaka jioni, tuwe hapa saa 2 mpaka jioni inshallah taala. Shekhe anasema leo mmechelewa jamani. Leo.